Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ameeleza kwamba bado ipo haja kwa jamii nchini Tanzania kujifunza vyema na hatimaye kujiongezea uelewa kuhusu kilimo bora ili kiweze kuongeza tija kwa wananchi wenyewe na taifa kwa ujumla. Hayo yameelezwa leo Novemba 28 na naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA Profesa Yonika Mateo Ngaga wakati akizungumza na waandishi wa habari visiwani Unguja kufuatia kuwepo mkutano wa wataalamu wa kilimo ulimwenguni wenye lengo la kuangalia changamoto mbalimbali katika sekta hiyo.
Ni kweli niseme kwamba ndio maana ya mikutano kama hii ambayo kwa mfano huu mkutano wa leo, huu ni mkutano wa sera za kilimo ambao tumekutanisha wataalamu mabingwa ambao wametoka nchi zote duniani. Kwa hiyo kupitia hapa inatupa fursa sasa ya kuona mapungufu kwenye maeneo fulani fulani ya sera zetu, tukapata na uzoefu wa wenzetu huko namna ambavyo wameboresha sera zao, alafu tukatumia ile fursa na sisi yale maeneo ambayo yana mapungufu tukayaboresha. Sasa nadhani kwa mkutano kama huu tukiwa na wataalamu waliobobea kwenye sera hizi za kilimo, tunaweza tukapata mambo ambayo tunaweza tukayatumia kuboresha sera zetu za hapa ndani na tukafanya vizuri zaidi.
Upande wake, naibu waziri wa kilimo Zanzibar Dr. Makame Ali Ussi amesema mkutano huu wa siku mbili umekuja wakati mwafaka na anaamini kwamba wataalamu hao watasaidia kwa kiasi kikubwa kufanyika kwa mabadiliko ambayo yataleta tija kwa wakulima wenyewe na serikali kwa ujumla.
Sasa hii RhinoPRIN ikishirikiana na sehemu husika katika wizara za nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Zanzibar na Tanzania kwa jumla, wataweza kuyatatua matatizo haya ya uzalishaji mdogo na kumtoa mkulima kutoka uzalishaji duni, umaskini wa kipato, hadi kumfikisha kwenye uzalishaji wa kutosha, akaweza kujitosheleza mwenyewe kwa chakula na kuweza kupata ziada kuuza nje.
Nyinyi kwa upande wenu, swala la utaalamu mnapatia vipi utaalamu wa kuweza kufikia hayo malengo unasema? Lazima pawepo na utaalamu, lakini wakulima wengi wanaonekana bado utaalamu wanakosa kujiendelea.
Utaalamu upo kwamba tuna wataalamu katika huko matawini huko vijijini kuna wataalamu wa kilimo wapo. Nasema inawezekana kabisa hawatoshi, hawajatosha, lakini tunaendelea kusomesha wataalamu kila mwaka Kizimbani pale na kwingineko ili waweze kuja kuingia katika vijiji kwa kuwafahamisha wakulima.